Na changamoto ni nyingi ambazo zimetutegemea na viongozi wetu wako, lakini wote walioingia kuanzia wakati wa nyuma mpaka ambao tuko nao sasa hivi ni viongozi hawana imani na sisi wala hawatuzingatii sisi. Sisi tunapambana changamoto ngumu sana kimaisha haya, sio kwa kuwa kumebadilika ndiyo kwetu, lakini changamoto kimaisha ni magumu sana, kwa sababu tuna sehemu kama hivi tunabeba mchanga. Wazee walituachia sehemu mbili, kwa maji ya Mwauo kuna sehemu yake na Kimbuya yako na sehemu yake. Sasa sehemu moja sisi tumeikosa, na viongozi wako hapa hapa kwenye serikali hawalioni hilo, na wameliona, lakini wanachukulia sisi hatukusoma, hatuna faida yote yani kimaisha, na sisi ni watu pia na tuko na majukumu. Kwa hivyo tunaomba sana viongozi watuangalie sana hii Matondoni. Tuko na kazi ngumu sisi. Kama hiyo Dodori unaisikia, light atatoka mbunge tu mmoja ama konsela mmoja aende kaona ile mazingira tunaoishi, hata yule tumbiri haishi kama sisi tunavyoishi. Je, kama sisi binadamu hiyo ni haki? Tunawaelezea viongozi wetu. Sisi tumepambana na misukosuko mingi sana na mingi mingi na mingi, na maduka leo ndo hayo, vyakula vimepanda bei, kila kitu, uchumi uko juu na maisha hatuna. Sasa tunaomba viongozi watuangalie hii Matondoni.